Nasema kuna walinzi ambao Mungu aliwaweka kwenye taifa hili, walilishikilia taifa na mataifa mengine, waliitwa wito wa kimataifa,
I say, the protector God put it in this nation. They hold the nation and other nation. They were called by the anointing of protection.
wameshikilia kwa maombi.
They hold by prayer.
Wao nao walikamatwa kuzimu, maana wanapitishwa kwenye mapito.
And them also they were held by hell because they're passing through hardships.
Bwana anaambia nao nawatoa.
God is saying, I'm redeeming them.
Kuna watu walipakwa mafuta kwenye taifa na Mungu amesema nao, wanapoomba mauti inakataliwa, inaondoka
There's some people were anointed in the nation. And God have talked to them. When they pray, death will be disconnected.
kwa kutamka tu, lakini wamezungukwa na mabaya yakawakatisha tamaa.
When they speak, but they were surrounded by bad things. They made them give up.
Bwana ananiambia endelea kuomba, maana watu wengi wanatoka kuzimu.
God is telling the man of God, keep on praying. Because a lot of are being delivered from.
Ni saa yangu kuinuliwa duniani.
It's my time to be glorified on the earth.
Bwana ananiambia ni saa yangu kuinuliwa duniani.
God is saying, it's my time to be glorified on the earth.
Mimi nilishinda mauti na kuzimu, ni saa yangu kuinuliwa duniani
Because I overcome death and hell. It's my time to be glorified on the earth.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kila mtu aliyekuwa na huduma lakini ikashikwa na maagent kuzimu, ikashikwa na mafrimasoni kuzimu, ni saa yako kutoka, ni saa ya manabii kutoka, ni saa ya manabii kutoka, ni saa ya walimu kutoka.
Every person with a calling and ministry and was captured by agents in hell. It was captured by Freemason in hell. It's your time to get out. It's the time of prophet to get out. It's a time for prophets to get out.
Yes, everywhere, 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 kila mahali, in the mighty name of Jesus.
It's a time for teachers to be free. Kila mahali. Kila mahali. Kila mahali. Everywhere. Kwa jina kuu la Yesu.
Kila aliyesikia sauti ya Mungu
Whoever is listening to the voice of God, you've been delivered from hell.
unatolewa kuzimu, nafsi yake iliyokamatwa unatolewa wewe, unatolewa na uzao wako.
Your soul were captured. You've been free from you. You've been delivered with your children.
Ndio maana naona ule msafara, nafsi za watu zinatolewa na malaika wanawazingira in the mighty name of Jesus.
That's why the man of God sees the line. The souls of people have been delivered. Now the angels are surrounding them. Kwa jina kuu la Yesu. Oh yes.
Woo!